Kuingia kule chumbani, alafu tukarudi. Rudi, huyo ndo akaenda kule chumbani akachukua bomba. Akaenda kuchukua lile bomba, mimi nilikuwa nimeshika fimbo. Kwa hiyo akaenda akampiga na lile bomba, mimi nikawa nimempiga na fimbo hapo. Na akatoka akachukua ile TV na zile nguo.
Hii ni sehemu tu ya ushuhuda kutoka kinywani mwa mmoja wa watuhumiwa wa uhalifu wa kuvunja, kuiba na kujeruhi uliofanywa na vijana hawa wanaoshikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya. Watuhumiwa hawa wakazi wa maeneo ya Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya wanahifadhiwa katika kituo cha kati cha polisi jijini Mbeya wakisubiri kupelekwa mahakamani kwa tuhuma zinazowakabili.
Mimi naitwa Richard Jackson. Ilikuwa tulienda kule Iwambi kule sehemu ya maziwa. Tulivyoenda kule tukawa tunazunguka. Kwa hiyo tukazungukia kwenye ile nyumba, kwenye nyumba moja, ndio baada ya kuzungukia pale ndio tukaona mtu amelala ndani. Alipolala ndani, sisi tukazunguka kule mlangoni. Kwa hiyo tukaenda tukafungua ule mlango. Baada ya kufungua ule mlango, kaingia hadi kule chumbani. Kuingia kule chumbani, alafu tukarudi. Tulivyorudi, huyo ndo akaenda kule chumbani akachukua bomba. Akaenda kuchukua lile bomba, mimi nilikuwa nimeshika fimbo. Kwa hiyo akaenda akampiga na lile bomba, mimi nikawa nimempiga na fimbo hapo. Na akatoka akachukua ile TV na zile nguo. Baada ya kupita ndio tukaona ile nyumba, ile kwenye ile nyumba kuna gari nje, ndio tukaenda kuzunguka kwenye ile nyumba. Ndio tukaona mtu amelala mle ndani.
Yaani mlivyoiona gari mlishawishika kwamba humo ndani mnaweza mkaambulia chochote?
Ndio. Kulifungulia bisibisi. Kufura alifunga ule mlango wa nani wa nje wa geti la chuma. Kulikuwa kufuli moja.
Sasa kufuli mlilifunguaje?
Walifungulia bisibisi. Aliingiza huyo ndo aliingiza ile bisibisi kwenye lile kufuli wa kule chini ndo likafunguka.
Tuilegeza kule chini kwa kuingizia funguo, tukailegeza tukafungua.
Naam, katika kukabiliana na matukio ya uhalifu na wahalifu katika mkoa wa Mbeya, jeshi la polisi mkoani humo limewanasa watuhumiwa wawili ambao walifanya uvamizi na kumpiga afisa benki ya NMB. Tumefika katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei. Kamanda Ulrich Matei, hizi taarifa zikoje katika matukio haya yaliyotokea?
Niseme hizo taarifa ni za ukweli mtangazaji, na tukio hilo ni kweli lilitokea mwishoni mwa mwezi wa 11 majira ya saa 8 usiku huko katika maeneo ya Iwambi iliyoko katika kata na tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Habibu Juma, huyu ni mfanyakazi wa NMB Kasumulo Kyela, akiwa amelala nyumbani kwake, vijana wawili walivunja mlango usiku wakamvamia wakiwa na bomba la maji. Baada ya kumkuta walimshambulia na lile bomba akawa amepoteza fahamu. Waliingia mle ndani wakaweza kuingia mle ndani, waliiba TV moja aina ya Samsung ya inchi 42, lakini pia waliiba simu mbili aina ya Tecno pamoja na nguo mbalimbali. Baada ya taarifa kufika kituo cha polisi, tulifanya msako mkali na mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 8 mchana tulifanikiwa kukamata vijana wawili. Vijana hao mmoja anajulikana kwa jina la Richard Jackson. Huyu ni Mnyamwezi Mkristo, fundi ujenzi, mkazi wa DDC Mbalizi. Na mwenzake anaitwa Daid Lab. Huyu ana miaka 32, Msafa, Mkristo, mkulima, mkazi wa Ihindi Mbalizi. Hawa wote kwa pamoja tuliwakuta wakiwa na vielelezo, wakiwa na TV aina ya Samsung, walikuwa wameiba pamoja na simu hiyo ya Tecno. Lakini pia na nguo moja wapo ambazo walikuwa wamepora kwa huyo mtu. Katika mahojiano walikiri kuhusika kwenye hilo tukio na wanasema waliamua kumshambulia tu bahati mbaya ili waweze kufanya ule wizi. Kwa hiyo waliona wamlegeze nguvu ili waweze kuiba na walifanikiwa kuiba. Watuhumiwa wanashikiliwa na wako kwenye kituo cha polisi kati.
Inaonekana kuna mbinu ambazo zimetumika za jeshi la polisi kuwanasa mpaka watuhumiwa wenyewe wanadiriki kusema wenyewe na kutamka wazi wazi matukio waliofanya na kufanya uhalifu waliofanya.
Kazi zetu tunazozifanya hizi ni kazi zenye utaalamu wa aina yake. Baada ya kufuatilia tukio lile na kukagua pale, kuona modus operandi iliyotumika, lakini pia baada ya kufanya vile kuliporwa simu, tukatumia kikosi cha cyber kuweza kutrace ile simu iliko. Tukaenda ndio tukampata simu ilikokuwa na watuhumiwa tukawapata. Katika kuwapata, kwa kuwa walikutwa red-handed na ile simu, walichokifanya ni kunyoosha tu maelezo kuelezea ukweli tukio lilivyokuwa.
Pasha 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 panda. Kazi nzuri, kutii wa sheria bila shuruti, songa mbele, hapa kazi tu.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.